Kweli siseme uongo, mimi sina msanii ambaye niwahi kumwomba collab akanizungusha. Kwa sababu cha kwanza mimi ndio yule msanii ambaye siombiombi ovyo collab. Sababu nikikuomba mimi collab ujue kweli tunabidi tufanye kitu cha maana. Sababu mimi najiamini na ninajua ninachokifanya katika muziki wangu. Nikikuomba collab it means kuna bond ya mimi na wewe kubwa. Kuna wasanii wapo kama watano, siwezi kuwataja. Walinizungusha kipindi natoka. Lakini leo hii tukikutana kwenye majukwaa wao wanaanzishwa show, mimi nasubiri nyuma. Inaonyesha ni kiasi gani ambavyo peaks zinaenda zikienda hivi. Watu wanashindwa kuelewa. Nishai kusemaga maisha kama gwaride, unajua kwamba tukisema nyuma geuka basi wa kwanza anakuwa wa mwisho. Hii nilisema makusudi kabisa kwa ajili ya watu kama hao. Kipindi natoka, mimi naweza nikamshukuru pia Izzo Busness pamoja na Godzila. Ni watu ambao watu wangu wa kwanza kufanya nao collabo ya muziki kubwa, na wakaweza kukiona kipaji changu na wakasema okay, oya, let's do it. Mimi nilikuwa sina jina la hivyo, lakini waliweza mimi kuniaminisha na tukafanya nao kazi. Lakini niliweza kuomba collab watu wengi sana na wakaweza kunizungusha. Lakini leo hii tunakutana kwenye mic na tunaharibiana stejini, tunaendelea na maisha yetu. Kwa hiyo ndio watu wajue kwamba unayemdharau leo huwezi jua atakuja kuwa nini kesho. Hata sisi watu ambao at least tumesogea step, tusiwadharau undergrounds. Hatujui kesho watakuwa wapi. Yeah. Siwezi kuwataja, haiwezi kuwa nzuri nikiwataja. Yeah, wanazidi watano wao kwamba sana collab na najua na sijawahi kufanya nao collab. Sababu siwezi, siwafeel yani in short. Yeah.